Kipindi hiki kimedhaminiwa na Yap Yap Juice, Test and Feel.
Mambo vipi? Ika hapa kutoka Bongo Trending TV. Unajua ni nini? Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment katika Bongo Trending TV. Pia usisahau kupita Yap Yap Juice kujipatia juisi tamu ya baridi na nzuri na yenye afya mwilini mwako. Leo tumekuja maeneo pande fulani hivi za Tabata. Tumekuja kuonana na ndugu yetu, kaka pia ni mdogo wetu tunaweza tukasema. Anaitwa Dully. Dulivani, wengi wanamuita Dulivani, kipenzi cha watoto. Mimi waga napenda kusema kipenzi cha watoto. Tuna maswali mawili matatu kuhusu Dully, tutamuuliza vitu viwili vitatu, atatuambia na tutasikia mengi kutoka kwake. Ambaye ulikuwa umemiss, kaa hapo hapo usiondoke. Mambo vipi Dully?
Ni poa sana.
Mzima?
Alhamdulillah mzima.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Naona mwenyewe unatabasamu tu fresh.
Ya, mi mtu wa kutabasamu, mtu wa kufurahi.
Ni kweli.
Yeah.
Hivi kwanza nianze Dully, hivi kwa nini ulipenda kuwa comedy, hujapenda labda uwe mwimba mziki na kadhalika?
Napenda mziki, lakini comedy ndo kitu ambacho nakijua zaidi kukifanya. Kwa hiyo kuna tofauti hapo.
Comedy umeanza muda gani?
Sasa hivi ni kama miaka 3, nakumbuka kama 2017 ndo yani hii nimeanza kusema kuhit. 2017, 18, 19, 20. Kwa kama miaka 3 hivi.
Na katika kazi yako unaofanya ni changamoto zipi ambazo unazipitia ukiwa kama comedian?
Ukiwa kama comedian changamoto ziko nyingi, unajua kutukanwa sometimes mitandaoni, ila siku hizi nishazoea. Mwanzo kidogo ndo ilikuwa mtihani kwa sababu ndo nilikuwa naanza, kwa hiyo ukipata vitu kama vile unakuwa unaumia, lakini sasa hivi naona kama tu moja changamoto ya kazi. Yeah.
Na sehemu ambayo inakuzunguka, yani jamii yako inayokuzunguka inakuchukulia labda ni mtu aina gani kutokana na vitu unavyovifanya? Kuna vingine unaonekana mtandaoni labda hivyo ukiwa umevaa magauni, mara umejipodoa na nini, changamoto au jamii yako inakuchukulia wewe ni mtu wa namna gani?
Jamii yangu ni jamii ambayo inanifahamu, kwa hiyo inajua tu kwamba kijana wao natafuta. Kwa hiyo haiwezi kuchukulia vitu personal hivyo. Unajua hata wale wa mtandaoni sio kwamba wanakuwa hawajui, ni wanajua, ila wanapataje likes kwenye page zao, wanapataje followers kwenye page zao, lazima wazungumze ndo ili wapate hivyo vitu. Lakini sio kwamba wanakuwa hawajui, wanaelewa kwamba hii ni kazi na mtu anafanya mradi iweze kumuingizia. Yeah.
Hivi Dully, wewe ni mtu wa watu? Nikisema mtu wa watu namaanisha kwamba huringi, huna mashauzi, huvimbi. Ukitoka hapo nje mtu akikupa hai unaweza ukamsalimia, namaanisha hivyo. Imetokea kitu hapo nje unaalikwa, unaenda kwa majirani zako kama majirani.
Mimi niko hivyo yani. Mimi niko hivyo kwa sababu hichi tunachokifanya tunategemea sana watu ambao wanatuzunguka pia. Kwa hiyo kama unategemea watu wanaokuzunguka lazima uwe nao karibu. Kwa hiyo mimi naishi kama mimi. Kwa hiyo yani hata ukitoka hapo nje, yani ukipata sifa mbaya kwangu hakuna, kwanza hakuna, yani hapa tulipo mpaka stand hapo ukifika, yani kote mimi niko poa na watu. Yeah.
Kweli na mimi ni shahidi wa hilo kwa sababu ushawahi kuchati japo hunifahamu. Alafu pia ninauliza kitu kingine kwamba nani aliwahi kukwambia kwamba Dully, hebu fanya hichi kitu wewe comedian? Ni mtu wa kwanza kugundua kipaji chako alikuwa ni nani?
Of course ni mtu wa kwanza ni mimi mwenyewe, lakini alonisukuma ni kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Stewa. Ndio mtu ambaye nilikuwa zamani nakaaga naye sana, ila sasa hivi yuko busy kidogo na mishe zake, anauza nguo Kariakoo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nakaa naye muda mwingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuko tunapanga vitu vingi, nikamshirikisha kwenye jambo langu, ananiambia ni jambo zuri, hem tujaribu kufanya. Tukajaribu kufanya, nadhani clip ya kwanza ilikuwa ya Alikiba na Diamond wa kike, tukaona ilipendwa. Baada ya kupendwa, ya pili ikapendwa, ya tatu yakaanza maneno. Kwa hiyo tukataka kusitisha, lakini tukaona kama hizi changamoto za maneno ndo zinakuja, basi means tunafanya kitu kizuri.
Na kitu kingine pia, wakati umeanza kufanya hiyo kazi, nadhani ulikuwa nyumbani na mpaka sasa hivi upo nyumbani. Familia kama familia ilipokeaje swala hilo, hasa pale wakati wa wewe labda kuigiza kama mwanamke?
Zuri mimi ninachokifanya, Mungu kama alijalia, baada ya kufanya cha kwanza tu basi kikaenda viral na watu wakakipenda. Nadhani ni utofauti ambao pia niliuonesha kwenye kuingia kwangu kwenye game ya comedy. Kwa hiyo familia tu iliniweka chini ikanishauri, bwana, unaingia huko, umeamua kuingia huko, Kwa hiyo kuna vitu vya kuzingatia tu, usije ukabadilika nini nini na vitu kama hivyo. Ndio maana unaniona bless na bless nyingi za wazazi. Ndio maana unaniona mpaka leo ninachokifanya Mungu anabariki, mambo yanaenda.
Nimeona sasa hivi una hiyo style ya dread.
Yeah.
Na mimi wakati nakuona nilikuwa najua ni umesuka mpaka ukafikia hapo, lakini nimeona kama umeunganisha. Vipi kuhusu hizo dread? Ni style ambayo unataka iendelee au ni kwa muda tu then utatoa?
Unajua napenda kubadilika, unajua. Napenda kubadilika kwa sababu mara nyingi pia nacheza character ya kike. Kwa hiyo mashungi nini na vitu kama hivyo. Sisemi kwamba dread ndio kitu cha mwanamke, kwa sababu ukizungumzia swala la dread ni asili ya mwanaume wa Kiafrika. Wanaume wa Kiafrika ukiangalia hata wa Jamaica, zamani watu walikuwa wanafanya sana dread. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kimenipendeza, naona nikikifanya mimi kinanivutia. Kwa hiyo hivyo.
Na ni kuna baadhi ya clip zako nikiangalia nilikuwa nakuona kama ni mweupe, nikasema Dully amejichubua nini, mbona sielewi? Sasa nakuona uko ni black mwenzangu, vipi?
Ila mng'avu mng'avu kidogo.
Ni mng'avu. Kuna wakati nimekuona kama ulikuwa mweupe, afu pia kuna hii ya kupaka makeup nikaiona. Ni tangazo au ni uliamua kwa vile?
Yeah. Kuhusu weupe, simu. Unatumia kamera nzuri, unakaa juani, una edit kidogo, una post.
Una edit.
Ushaona? Na kuhusu makeup bana, ni vitu ambavyo mara nyingi nafanya labda nikitaka kufanya kitu. Huwezi kunikuta sijui niko nyumbani nimepaka makeup. Huwezi kunikuta labda nina kitu ambacho labda nimetoka nimepaka makeup. Kwa hiyo ukiniona nimepaka makeup ujue kuna kitu kinaandaliwa, maybe project, maybe na shoot video, maybe unajua hivyo. Kwa kila kitu nafanyaga kwa sababu.
Alafu nilikuwa napenda kujua labda na fans wengine wanaotamani kumfahamu Dully, kuendelea kumfahamu zaidi na kufuatilia. Wewe ni mtu wa aina gani Dully? Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe kama wewe.
Mimi kama unavyoniona ni mtu wa kawaida, mpole, mstaarabu, na aibu. Nifikishi hapo.
Niko na mtoto wa jirani yangu hapa, naona ana neno, anakuangalia yani kama anakutamani fulani vile. Hebu mzee baba, hebu mcheki mtoto wa jirani yako. Afu bahati nzuri hajui kama wote ni Watabata.
Anacheka. Una enjoy eh?
Sana, sana.
Sana. Hebu tuelezee kwanza. Hebu unajua jamaa ana nyota sana, afu nyota yake sio kawaida. Ukaribu na mama Dangote unajua sio rahisi. Hebu mwambie hapo.
Alafu Dully anapenda Wasafi.
Tuache Wasafi, tulia. Ukaribu na mama Dangote. Oya. Mama wa Simba. Mama Dunia. Hebu tuambie wewe bwana, wewe umelogea wapi?
Hamna, unajua ukifanya kitu kizuri. Mimi sikutanii, nadhani hata ukaribu wangu na Diamond mwenyewe ulitengenezwa na Tanasha. Tanasha ni mtu ambaye ananikubali mpaka leo. Ukiangalia Bongo comedian ambaye amenifollow ni mimi peke yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananikubali vibaya mno, na hata nikutanaga na Simba, nakumbuka nikutana naye ilikuwa airport naelekea Zanzibar, naye alikuwa anaenda Zanzibar. Akaniambia, Dully, mke wangu anakukubali. Enzi hizo hata Tanasha bado hajaanza kutrend. Mke wangu anakukubali sana. Anakukubali sana, ndo Tanasha sasa huyu anakuja sasa. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri watu wanakupenda sana. Ukifanya kitu kizuri watu wanakukubali sana. Kwa hiyo tufanye tu kazi nzuri, tufanye vitu vizuri.
Jajibu vizuri hapo unapotaka mimi kanilukaluka. Ukaribu wako vipi na mama Dangote? Unajua mama Dangote haipiti mwezi bila kumposti Dulvan.
Anavyompenda.
Hiyo sio kwa kupendwa huko. Yaani hata mama yake mzazi Dulvan amposti hivyo.
Unamjua mamake mzazi wewe?
Sasa tunaye si tumuulize, muulize sasa. Muulize si huyu hapa.
Anasema ni kweli, ni kwa sababu tu mimi naamini kufanya kazi nzuri. Mama Dangote ni kama mama mlezi nini, kwa hiyo hata angenipost mimi ni kama mwanae tu. Kwa hiyo nachukua ni part kama ya mama mlezi, mama yangu. Yeah.
Kweli? Mama mlezi, mama yetu, kipenzi.
Mama yetu bana.
Kabisa. Bwana anatuambiaje? Yeye ukaribu wake na Tanasha. Tanasha ndo kufanya paka Diamond amkubali huyu. Lakini kumbuka Wasafi Festival ilianza mwaka gani? Na Wasafi Festival ilianza hata Tanasha Bongo hajatua. Show ya kwanza Dulvan kwenda Mtwara. Ilikuwa Mtwara na Mtwara na Ngwanda nadhani. Na Harmonize. Kipindi hiko hatumjui Tanasha. Sawa. Show ndio kupiga Zanzibar, wamepanda wote sehemu moja, ilikuwa show ya nini ile? Diamond alikuwa alienda kula bata tu. Mimi nakumbuka anko, nipo vizuri.
Nakumbuka sana. Yeah.
Sawa. Hapo tushapita sana, show tushamaliza. Tunaenda kula bata. Sasa tuambie Tanasha ndo kamkutanisha na Diamond? Atunyoshee hapo.
Mimi na Diamond tumekutana kikazi kama hivyo kwenye Wasafi Festival. Na hata mbona siku zile mbona Diamond alikuwa na Tanasha? Festival alikuwa na Tanasha. Sababu Tanasha Mimi nilikuwa hata simjui. Nikutana na piece moja, demo moja mzuri sana backstage.
Wacha.
Nasema huyu demo mbona mzuri? Yaani ni mzuri vibaya mno backstage pale. Ilikuwa hiyo hiyo Mtwara. Kwa hiyo ndo hiyo yeye mwenyewe sema yeye hakuniona nadhani. Yaani tulipishana ile mimi kwa sababu si mtoto mzuri.
Ambaye ndo alikuwa ni
Ni Tanasha mtoto mzuri. Kwa hiyo ukipishana mtoto mzuri yani lazima yeye uangalie kidogo.
geuke.
Kwa hiyo ilikuwa ni bomba ya pisi ambayo nimepishana nayo. Baadaye baada ya mambo kuwa public, kagundua yule alikuwa Tanasha. Kwa hiyo walikuwa wote, labda nyinyi kama mlikuwa mna habari au mlikuwa mjui, ila walikuwa wote tangu enzi zile.
Kabisa. Walikuwa wote.
Ya, lakini mimi kuwa na Diamond kujuana ni of course ni kwa ajili tu ya kazi ya hiyo festival. Anapenda kazi zangu pia, hata yeye nafanya kazi nzuri, watu wanapenda.
Unamfuatilia sana mwana hapa, ndugu yetu bwana Ustazi, unamfuatilia?
Mimi fans wake mkubwa.
Unamfuatilia? Unamfuatilia? Bwana unajua jamaa ndo comedian wa kwanza. Cha kwanza balozi wa sehemu hata 10.
Yeah.
Anapiga mtonyo kuliko comedian yoyote.
Comedian wengine.
Huyu pia ni host. Huyo huyo. Yeye huyo, lakini kwa nini anakaa nyumbani mpaka leo kanunua gari? Muulize hapo.
Kukaa nyumbani ni unajua upendo tu wa wazazi. Alafu mimi niko peke yangu kwa mama yangu, kwa nini?
Wacha.
Kwa hiyo ni kuamua pia, alafu sio kwamba labda ndo kufanya kazi hivyo ndo sasa ndo unajiona mwamba unatoka nyumbani. Nje kuna mambo mengi, nje kunahitaji kujipanga kwa kiasi kikubwa. Nje kuangaliwa, unaweza ukawa unakosea lakini hakuna mtu wa kukwambia. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na wakati. Wakati utafika. Mbona wakati upo? Kama tuliweza kufanya vitu vingine, kwa nini hivi vya kutoka nyumbani na kwenda sehemu nyingine vishindikane? Kwa hiyo ni vitu ambavyo muda ukifika vitafanyika.
Unajua Dabo nikimwangalia Dully huwa anacheka nini? Klipu yake moja ile ya kununua gari na kulala ndani ya gari. Hivi Dully, hebu tuongee kidogo. Ulivyonunua gari lako kwa mara ya kwanza, ulifanya kitu gani? Yaani ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kununua gari?
Lazima ujisikie vizuri, lazima uone unachokifanya kinawafikia watu na wanakikubali. Na ukiangalia mimi ndo comedian wa kwanza wa mtandaoni, ukitoa wengi. Enzi hizo nilikuwa mtandaoni, sasa hivi nipo kwenye vipindi DSTV Maisha Magic Bongo pale Kitimtim. Nilikuwa ndo comedian wa kwanza kuingia mtandaoni na kununua gari, kuagiza, sio kununua, kuagiza kutoka Japan mpaka Bongo. So ile umechukua kwa mtu sijui nini. Mimi nafanya kazi na makampuni makubwa, na makampuni yangu mimi mara nyingi napendaga watu ambao wanajielewa, watu wakubwa ambao hatutosumbuana. Nafanya kazi na NMB, nafanya kazi na Femina Hip. Wanaitwa Femina Hip ni kama tuna NGO Kibongo Bongo, mimi ndo comedian wao, yani official comedian wa Femina Hip Kibongo Bongo. Femina Hip ni kampuni kubwa sana ndugu yangu, sana.
Mtoto wa jirani yangu.
Si nimekwambia? Si nimekwambia? Unakataa. Nikupe lingine?
Nipe.
Nikupe?
Hebu nipe, usinichonganishe na Dully mimi jamani.
Nikupe. Sasa wewe unabishaga. Wewe unabisha.
Wewe usinichonganishe na Dully.
Nakwambia wewe ulikuwa kibenteni wa mtu. Kabisa. Comment ya kwanza clip, ya pili clip. Nikasikia kamtaja kwenye clip. Naitwa Anko. Anko mbaya. Afu kama hayupo. Huyu kama hayupo.
Usinichonganishe Dabo. Tumsikie mwenyewe.
Muulize yule wa Mbezi Beach kaachana naye.
Mbezi Beach nani tena jamani? Mbezi Beach mbona hata
Kabla kwenda Wasafi unafikiaga kwanza wapi? Ile stand yako ya kwanza umeenda kusalimia.
hiyo hata mbona sijui.
Kwani hujui?
Sina stand mimi kwenda kusalimia Mbezi jamani. Sina.
Mbona wachoka? Tulia.
Sina.
Si nimtaje.
Mtaje alafu labda tutaweka mambo sawa.
Sawa.
Kabisa.
Nakuruhusu.
Bado bani. Hivi narudiva kwa kiurafiki tu.
Acheka Dula.
Rudiva. Mimi namheshimu sana. Ya, hamna mbona.
Ni urafiki tu ule. Unasema nishe kuwakuta face to face. Afu nilikuwa kama jini ya namnioni.
So kweli.
Wewe ni urafiki ule tu ule.
So kweli. Sababu juzi nilikuwa nataka ninunue samaki wa Rudiva. Hiyo juzi ilikuwa Ramadhani. Lakini pia sikufanikiwa kwenda.
Kuchukua. Kwa hiyo sasa sijaonana naye muda sana tangu pati ya RJ pale Samaki Samaki, ilikuwa sijui pati gani pale, sijaonana naye tena.
Mtoto wa jirani
Hamna kitu, hamna
Naambia mtoto wa
wazito,
kitu,
jirani yetu huyo.
jirani yetu huyo ndo Dulavani.
hamna kitu kama hicho bana.
Huyu Dulavani kanunua gari mjini, hatujalala mwezi mzima, tupo barabarani. Nimenunua ndinga na kwamba kamaliza vituo vyote kwa watu wote wa karibu, unaambiwa huyo ndo Dulavani bwana.
Tunabishana naye.
Bwana Dulavani, kwa nini stand up comedy wewe uwezi? Hiyo kwa nini? Sababu nishashuhudia show moja niliendaga Marehemu Masa, ulishindwa kuperform vizuri. Na tofauti tofauti kuona kwenye mitandao bwana Dulavani ni huyu. Kwa nini? Hata pia hata Wasafi Festival naona kuna kitu ulitunyima mashabiki zako. Sasa jamani, mbona katunyima huyu, dakika zao ukashuka chini. Mwenyewe uliona kabisa hapa si nishuke. Hii kwa nini?
Unajua kila kitu kinahitaji practice. Hauwezi ukajua vyote. Afu stand up comedy ni kitu kingine pia, unajua ni kitu kingine extra ambacho mtu inabidi uwe nayo, inabidi uwe na experience, inabidi ujue vitu vingi kuhusiana na hiyo stand up comedy. Kwa hiyo afu sio kitu ambacho labda mimi nimewekeza sana huko au labda nataka nikifanye. Lazima tuwe tofauti, wengine wafanye wapo wakubwa sana wakina Joti. Ushawahi kumwona Joti anafanya stand up comedy?
Kafanya sana bro.
Joti.
Kafanya sana.
Joti.
Kafanya sana viwanja vya leaders.
Ashawahi kufanya?
Kafanya sana Joti. Kipindi hiko siko unafuatilia anko.
Sorry, kuna kufanya, mimi mbona pia nimefanya. Lakini kuna ile ndo ile yani kuna kufanya for fun na kuna ile ndo napiga huku napiga huku.
For fun.
Ushanifahamu? Kwa hiyo hiyo mimi kiukweli sifanyi kwa sababu napendaga ni concentrate na kitu ambacho nakiweza sana ili niweze kupiga hatua kule zaidi. Mimi naamini hichi ninachokifanya naweza kukipeleka mbali ama nakipeleka mbali zaidi.
Duli, niliona kama kwa sababu mimi nimekwambia mimi huaga na kufuatilia sana.
Yeah.
Niliona ile fancy nini, kuna kitu umekianzisha, ni vipi ile issue?
Yeah, sure. Ile inaitwa Dulivani Asante Fans. Yeah, ni mashindano ya kimitandao ambayo yanamwezesha shabiki yangu mimi kurudisha fadhila kwa shabiki yangu.
Dulivani Asante Fans.
Unajua mashabiki wamekuwa watu wakinisupport. Nilivyokuambia tangu nimeanza na hapa mpaka nilipofikia. Kwa hiyo sasa nahitaji kusema asante kwao. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kushiriki kwake ni simple, ni follow mimi, ufollow page ambazo nitakuwa nimefollow na utag watu watano kwenye comment ya post husika. Unaweza ukajishindia kiasi cha pesa tofauti na watu ambao nitakuwa nashirikiana nao kwenye hii project, makampuni, na wao wataangalia labda mfano nashirikiana na kampuni la simu. Wanaweza wakatoa simu kwa ajili ya mashabiki wangu. Wanaweza, kwa hiyo kuna vitu vingi.
Mtoto wa jirani yangu umesikia? Ni mwendo wa kumfollow.
Namsikia bosi. Siku hizi bosi.
Hivi kwa nini umeamua kufanya hiyo, yani watu washiriki? Kwa nini hujaamua labda kama ile Diamond napita nyumba fulani, napita kwa majirani zangu, napita kwa watu hivi? Kwa nini kuamua ile?
Kwa mimi nafanya hivyo kwa sababu kwanza sitaki kuweka ile misongamano ya watu, sitaki kusema labda watu wa move nini na vitu kama hivyo. Sisemi kama Diamond anamovisha watu, ila ni napenda watu wa base, yani wa concentrate na mtandao, unajua hivyo.
Duli, umejipanga kuwapa zawadi zao? Kwa sababu mara nyingi huwa watu wakifanyaga vitu kama hivyo, watu wanashinda alafu hawapewi zawadi zao.
Yeah. Yeah, sure.
Umejipanga?
Nimejipanga kwa sababu hata namna nitavyokuwa mimi nawapa watu pesa zao na vitu vyao itakuwa ni live kupitia Instagram. Nitachotakiwa kufanya wewe kama unajijua umeshiriki, uingie Insta live ambayo ni nadhani kesho nitatoa zawadi. Kwa hiyo kama wewe umeshiriki, kesho inabidi saa 9 uingie Insta live.
Nakwambiaje mtoto wa jirani?
Okay, sha.
Mtoto wa jirani, nakwambiaje? Mbona huyu jamaa huyu bwana sasa hivi bwana? Da, nenda sawa kama na Mondi hivi. So Mondi kaanzisha kule Shikandinga mzee. Follow sijui page ya Wasafi aliteza ile.
Ile aliteza.
Unapata ndinga yako safi. Mjomba hapa hajatuambia shilingi ngapi yeye kule tumejua. Anatoa shilingi ngapi mtonyo, watu tufanye kazi hapa tufollow paka vikombe.
Mimi natoa shilingi 500,000 kila wiki. Na sio 500,000 tu, kutakuwa na zawadi pia nyingine tofauti tofauti. Unaweza ukapewa 500,000, lakini mfano kampuni kama ya nguo inahitaji kurejesha pia fadhila zao kwa watu, watatoa labda na nguo. Kwa labda mshindi mmoja atapata 100,000 labda na nguo. Mimi tena kwenye hiyo package nitakuongezea labda na perfume. Sijui ushanifahamu. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kujishindia vitu vingi pia. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata vyote ambavyo mimi nakwambia wewe fanya.
Na hivi Dully, nikuulize swali la kizushi. Unaweza ukatoka nje labda hapo ukakuta wanachoma mahindi au vile zile nyama ukala?
Mimi nakulaga sana chips. Hata hapo nje anauza chips ya.
Acha hizi chips za yani tu umetoka afu ukakutana na muhindi pale ukanunua ukala, au zile nyama za 200 200 ukanunua vile vimishikaki ukala.
Mimi napenda kula, napenda nyama nyama. Kwa hiyo kama kitu nikikiona kina nivutia, kinanukia, wallahi nanunua. Nanunua na kula.
Hivi najiuliza ile movie yao, tulia tulia, mbona ni wewe unamtetea nisiulize?
Mtoto wa jirani hapo. Mtoto wa jirani yako.
Bwana sikia, Ika, mimi nauliza kitu kimoja. Hivi yeye na Patrick nani anamiliki Jenifa?
Ehe, hapo sasa hatujibu Dully. Hapo sasa. Manake
Jenifa anamilikiwa na wazazi wake.
Nani basi, nani kachukua pisi ile Jenifa?
nani kamchukua mtoto mzuri?
Bebe yule kipenzi.
Jenifa mimi ni mshikaji wangu, Jenifa kwa Ochu ni mshikaji wake. Kwa hiyo sisi wote ni washikaji. Alafu pia ni watu ambao tunafanya wote ni naweza nikasema ni artist, tunaigiza nini. Kwa hiyo labda tuna kazi zinakuja, kwa hiyo nyie tu kaeni attention.
Mtoto wa jirani. Bwana, kuna clip moja nimeiona nilitumiwa, nikamwambia ndugu yangu, gili kaangalia huyu si Dulavani huyu. Bwana, mtoto Osmani kakaa pembeni.
Mtoto wa jirani yako kaka.
Mtoto wa jirani yangu Osmani kakaa pembeni, bwana huyu kakaa pembeni, afu nasikia Jenifa anaita baby, baby. Mimi bwana nimechoka, nataka niende nyumbani.
Ehe.
Nipeleke.
Wache.
Baby.
Kwenye ndinga yetu ile ile.
Sio ndinga kwenye treni, ile ilikuwa kwenye treni ile kama ulikuwa na shuti. Sasa ushamaliza kushuti ulikuwa umekata umeona unapumzika. Muulize kama anabisha.
Dabo mazito haya. Hebu tu
So kweli bana.
Ha. Unamkana hadharani leo.
So kweli.
Dully, hebu niangalie vizuri.
So kweli.
Dule, hebu angalia kamera ile, hebu mkana Dule, hebu tulia, tupe dakika 5
Hebu kana pale kwenye kamera.
So kweli.
angalia, asicheke. Angalia kamera.
Sasa kucheka.
Mbona nilisikia sikia na Dully, nilisikia sikia kwanza ana ujauzito wa Dully kwanza. Nilisikia hiyo mambo yo. Kwamba Jenifa, hebu tuambie hili. Jenifa ana ujauzito wako.
So kweli bana. Hamna ukweli.
Jenifa sio bebi wako?
So kweli.
Hebu usema kabisa mimi Jenifa jamani sio bebi wangu.
Kafunga, asema ni Msilamu kafunga.
Kuna sita hizi.
Hamna, mimi Jenifa mbona mshikaji wangu so.
Apia hapa.
Sio mshikaji.
Hata kwa pia jamani kwenye vitu kama hivyo.
Sio mshikaji. Sasa Jenifa mimi sio mpenzi wangu.
Mpenzi wangu.
Jenifa mimi ni mshikaji wangu. So.
Umeona sasa?
Twende hapo. Twende hapo tu. Hapo.
Dully.
Twende hivi ile clip, kuna clip moja isambaaga, da nadhani mwenyewe disappoint sana. Sasa sijajua labda kwa wazazi pia kuna clip fulani isambaa wakasema bwana ndugu yetu hapa mwenyewe ashaijua, so kuielezea sana. Ehe, ile ndugu yangu ile, ndugu yangu ile ni wewe yule.
Kweli. Ilisambaa hivi ni kweli.
Sio, hakuna ukweli kwenye hilo na sasa hivi ndio maana tukaamua tuchukue hatua kisheria zaidi. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kipo kisheria. Sio mimi, sikuwa mimi. Yeah.
Okay, sisi tunamshukuru Mungu na leo tumekutana tena na Dulavani. Right now sisi kama tumemaliza hivi, lakini Ika, oh, tumemaliza au bado?
Kwa Dully, mimi kila nikimwangalia Dully natamani
Dully mwanzo alikuwa anatumia Motorola, sasa hivi anatumia kitu macho matatu.
mwache Dully, kila nikimwangalia Dully tu natamani kumuuliza swali. Alafu nilichogundua kitu kingine, ukikaa na Dully mganga wako ni yupi? Kwa sababu ukikaa na wewe mtu anatamani tu kuendelea kukaa na wewe. Yaani kama mimi hapa nimekaa kila saa natamani kuendelea kukaa na wewe nikuulize maswali.
Nijua kukaa tu, kumbe kuuliza maswali. Sababu kuna mambo mawili hapa.
Umeanza mtoto jirani yangu.
Mara kamshikashika kidevu, nimekaa na
Tuambie kitu kimoja kwa mashabiki zako ambacho unachoona unatamani kuambia fans wako.
Mimi nawaambia tu waendelee kunisupport kwa sababu mimi nawategemea wao sana kuliko kitu kingine chochote. Wao ndio wamenifanya mimi niwe hapa, kwa hiyo wasiniache, na wakiona nakosea ni vizuri wakanambia, na wasiache kushiriki Dulvani Asante Fans kwa sababu ni fursa kwao. Kupewa kiasi cha pesa hicho kila wiki kutoa bwana, watu wengi hawafanyi hivyo unajua. Kwa hiyo nimeamua kufanya kwa ajili ya mashabiki zangu, sio kwamba labda ninazo nyingi, ila napenda kugawana na watu ambao wananisupport. Nataka ninachokitengeneza basi nusu pia kinaenda kwao, kingine nabaki nacho mimi. Kwa hiyo shiriki Dulvani Asante Fans, unaweza ukaingia kwenye Instagram yangu Dulvani, ukafuatilia zile post zangu ukapata maelekezo. Kila kitu kinajieleza. Ndio naweza nikasema comedian wa kwanza pia kufanya vitu ambavyo vilienda viral. Nilifanya clip ya Mituko 6, ni clip ambayo ilishindanishwa kwenye dunia.
Yaani mashindano ya kidunia mimi nilishindanishwa na Wamarekani. Wale Wamarekani unawajua kina King Bach, wakina King Crown, wakina Anwar, mimi nilishindanishwa nao. Niliingia kwenye hiyo kitu ambayo unashindania dola 100,000. Kwa hiyo mimi na afu mimi vitu mimi hadi India nafika kwa sababu vitu vyangu viko viral.
Hivi mbona Duli anachamba sana?
Nijiulize hivi Duli mimi nataka unichambie ubisho.
Hebu
Sasa ukaanza kukushobokea hapa. Oh, mara kushikeshike.
Duli nimeambiwa na
Mimi hapa leo inaniuma, nimetoka naye mbali. Bwana nimeenda kumtia makavu huyu.
Sasa hili vazi leo kidogo mtanisamehe.
Ah, Duli.
Tutakuwa tunaliangusha vazi.
kwa hiyo umelivaa ili tusinanilie.
Ah, hapana, tutakuwa tunaliangusha vazi. Leo kazi lakini
Sasa si kazi. Hata kwenye maandiko yaliandikwa.
Umesikia mtoto jirani yako unichambe kwa sababu nimekushobokea, nichambe.
anasemaje? Bibi, hebu nkalie kushoto bwana we. Unankalia kulia kama laika, kaa kushoto kunkujue kama jini au kitu gani?
Wacha.
Subiani au?
Oh, Maimuna mimi.
Yeah.
Jamani, tunafurahi sana kwa kweli sana.
Tunafurahi sana tulikuwa na Dulvan hapa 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 mtaani kwetu, ni jirani yangu pia. Mimi mtoto wa jirani yenu bwana.
Na mimi ni jirani yako.
Tumemaliza. You know, endelea kusubscribe Bongo Trendy TV kwa interview kali pia, na kusiendelee kupita pale Yap Yap Juice, utapata juice fulani ambayo ina flavor ambayo konki sana, ambayo ukinywa kwenye kolomelo lako na kufanya uwe celebrity fulani hivi.
Yeah.
Ika anakuambiaje?
Naambie.
Hebu mwambie usikose kupita wapi pia.
Wasikose kupita Yap Yap Juice wakajipatia juice tamu na zenye ladha nzuri.
Bwana bibi tungemletea huyo juice moja.
Unajua tungemletea Duli.
Bana. Kweli.
Sema mambo yakawa mengi.
Mambo yametindingana.
Lakini kaniambia kafunga sita.
Hapana, sio mwongo.
Hivi Duli ulifunga?
Hapana, sijafunga sita. Kufunga Ramadhani of course nilifunga zote. Unaambiwa vitu vizuri vyote viko Bongo Trend. Unaweza ukaangalia channel nyingine za YouTube, macho yako kidogo yakapata matatizo ama yakapofuka. Ila ukiangalia Bongo Trend, hata kama una matatizo ya macho, unavaaga miwani, basi unaruhusiwa kutoa miwani na kuangalia vitu clear, vitu exclusive, vitu ambavyo vinapendeza. Asante sana, karibuni Bongo Trend.